Tulete neno la Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 5 na mstari ule wa kwanza. Tutaenda hapo mpaka mstari wa 10. Nitasafiri na wachache ambao wanaamini kwamba Mungu anaenda kufanya kitu kwao, hata kama jiografia imekataa. Jiografia imekataa. Somo letu linasema GENESARETI, GENESARETI. Somo letu linasema GENESARETI, mahali pasipo na kitu. GENESARETI tafsiri yake ni mahali pasipo na kitu. GENESARETI. Ndivyo somo letu linavyoanza kwa sasa, nikinukuu mistari michache pamoja na mkalimani wangu. Biblia inasema kwenye kitabu hiki cha Luka sura ya 5 mstari wake ule wa kwanza, nitanukuu michache kwa sababu ya muda. Ikawa makutano walipomsonga
And it came to pass that as the people pressed upon him to hear the word of God,
wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa
he stood by the lake
la GENESARETI.
of Gennesaret
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao.
and saw two ships standing by the lake, but the fishermen were gone out of them and were washing their nets.
Akaingia katika chombo kimojawapo, ndicho chake Simoni,
And he entered into one of the ships, which was Simon's,
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
and prayed him that he would thrust out a little from the land.
Akaketi, akawafundisha makutano hali chomboni.
And he sat down, and he taught the people out of the ship.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni Petro, tweka mbali kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Now when he had left speaking, he said unto Simon, Launch out into the deep and let down your nets for draught. For draught.
Ningetamani makofi hapo.
I wish I could hear claps.
Maandiko yanasema kwenye mstari wa 5, Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
The scriptures say in verse 5, and Simon answering said unto him, Master, we have toiled all the night and have taken nothing.
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Nevertheless, at thy word, I will let down the nets.
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno,
And when they had done this, they enclosed a great multitude of fishes.
walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
They enclosed a great multitude of fishes, and their net brake.
Wakawapungia mkono washirika wao walio katika chombo cha pili waje kuwasaidia.
And they beckoned unto their partners, which were in the other ship, that they should come and help them.
Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili
And they came and filled both ships,
hata vikataka kuzama.
so that they began to sink.
Mwisho wangu wa kunukuu.
My end of reciting.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Hii ni historia fupi sana ya watu waliokuwa wanataabika, waliokuwa wanatumia akili zao na walikuwa wakifanya kazi waliokuwa wanaifahamu.
This is a short history of the people who were struggling, that they are using their minds. They were working the work that they knew.
Walipokwenda kule GENESARETI, walijua jiografia ya mji huwa haitoi majibu, lakini wao walichokuwa wanaamini ni wazoefu wa kazi ile.
When they went to Gennesaret, they knew the geography of the city. It does not give answers. But what they believed, they have experienced in that work.
Na walipokuwa wamekwenda, waliingia kwenye ziwa ambalo halina kitu, na wakafanya kazi yao wakiamini watafanikiwa.
And when they went there, they entered into the lake, which had nothing. And they worked, believing that they will succeed.
Kwa ule wakati wao hawakuweza kufanikiwa, na ilikuwa ni masaa mengi.
At that time they were not able to succeed. And it took a lot of hours.
Biblia inasema ilikuwa ni usiku kucha wakifanya kazi ya uzoefu waliokuwa wanayo, lakini hawakupata kitu.
The Bible says it was overnight, working experienced work that they had, but they got nothing.
Katika hali ya usumbufu, katika hali ya maumivu, katika hali ya kukata tamaa, waliamua kuzitoa nyavu majini na vyombo vyao vyote wakavirudisha pwani, mahali pasipo na kitu.
In the time of struggle, in the time of pain, in the time of being discouraged, they took their nets off the lake and all their ships, and they returned them on the land where there was nothing.
Lakini Biblia inasema Yesu alikuwa area hiyo, alikuwa maeneo hayo akiwa anaendesha Injili, na kulikuwa kuna mkutano mkubwa, na makutano walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya kulisikiliza neno la Mungu.
But the Bible says Jesus was in that area. He was in that area preaching, and there were a great congregation, and the people have gathered to hear the word of God.
Alipokuwa amemaliza mkutano ule, na yeye Yesu akasogea akaenda mahali pasipo na kitu.
When he finished the congregation, and Jesus went near to a place where there was nothing.
Alipokuwa pale ufukweni katika hiyo pwani ya ziwa
When he reached there, at that area of lake of Gennesaret, he saw two ships, but one of them, he discovered that it belonged to Simon, who was called Peter.
la GENESARETI, aliona vyombo viwili, lakini kile kimoja yeye alikitambua kwamba ndicho chake Simoni aliyekuwa anaitwa Petro. Akamwambia Simoni, kwamba hiki chombo chenu na hili ziwa ambalo halina kitu, nataka hiki chombo mkae ndani yake na mimi nikiwepo nianze kuwapa elimu ya namna ya mafanikio, ili msitumie akili zenu wala msitumie vipawa vyenu, niwape elimu ya ufalme wa Mungu ili muweze kufanikiwa.
And he told Simon, that your ship and this lake that has nothing, I want this ship to sit upon it, and I'll be there and to give you an education on how to prosper, so that you may not use your mind nor your power, and I may give you education of the kingdom of God so that you may prosper.
Biblia inasema akakaa kwenye chombo, hali akiwa chomboni akawafundisha.
The Bible says he sat on the ship. When he was on the ship, he taught them.
Alafu akamwambia Simoni, akasema baada ya fundisho hili bebeni hiki chombo, alafu mkirudishe katikati kule mlipokesha bila majibu.
And he told Simon, after this doctrine, take this ship and take it to the deep side where you went overnight.
Wakakipeleka katikati mahali walipokesha bila samaki.
And they took it to the deepest where they told overnight.
Walipokuwa pale katikati, ndipo akamwambia Simoni, akamwambia peleka tena nyavu uziweke kwenye haya maji.
When they were at the center, that's when he told Simon, he told him, take the nets to put it in the water.
Kuna watu tunao hapa, amefanya kazi nyingi, umefanya kazi nyingi, umefanya biashara nyingi, haujawahi kufanikiwa.
There are people we have here. They worked a lot. You have worked a lot. You have done a lot of businesses. You have not prospered.
Umeingia kwenye mahusiano, haukupata kitu.
You have entered into relationships. You did not get anything.
Umeingia kwenye majukumu, haujapata kitu.
You've entered into responsibilities. You got nothing.
Umeingia kwenye ajira, lakini haujapata kitu.
You entered into employment. You got nothing.
Kwa nini haujapata wakati una elimu nzuri?
Why have you got nothing? While you are educated well, why have you not prospered?
Kwa nini haujafanikiwa wakati una akili nzuri?
While you have good mind?
Ninachoweza kuona leo ni kitu hiki.
What I can see today, it is this.
Kwenye ofisi uliyoenda ambayo haina majibu, pale panaitwa GENESARETI, ni mahali pasipo na kitu.
In the office you have entered, which have no answers, it's called Gennesaret. It's a place where there is nothing.
Kwenye hiyo nyumba unayoishi unaona kila kitu ni magonjwa, haupati mafanikio pale.
In that house you're living, you see everything is sickness. You do not get prosperity.
Hapo ni GENESARETI, mahali pasipo na kitu.
That is Gennesaret, a place where there is nothing.
Lakini mchana huu wa leo nataka tushiriki neno la Bwana linaloweza kutoa aibu mahali pasipo na kitu.
But this afternoon, I want us to commune in this word of God that can remove shame where there is nothing.
Ndio maana niko hapa sahi nikwambie juu ya jambo hili kwamba hata yule Petro, hata yule Simoni alikuwa amekata tamaa kwa kazi ya usiku kucha.
And that is why I'm here to tell you about this thing, that even that Peter, even that Simon was lost hope in the work of overnight.
Alifanya kazi kubwa lakini hakupata kitu.
He worked big time, but did not get anything.
Alifanya kazi ngumu lakini hawakupata kitu, na mwisho akakata tamaa.
He worked hardly, but not get anything. And lastly, they lost hope.
Inawezekana na wewe umekata tamaa kwa kukosa biashara, kwa kukosa kazi.
Maybe it's possible with you that you have lost hope by lacking business, by lacking work.
Inawezekana kabisa umekata tamaa kwa kutoitwa kazini, kwa kutopandishwa cheo.
It's possible you have lost hope by not being called at work, but not being taken up.
Inawezekana kabisa umekata tamaa, lakini neno la Bwana linasema Yesu aliposogea pale akasema, tweka tena chombo hiki ukiweke kilindini.
It's possible that you have lost hope, but the word of God says, when Jesus came near, take this sheep and put in the deepest place.
Kuna elimu mpya inakuja itakayohusu mafanikio.
There's a new education that is coming that will be concerned with con.
Kuna elimu mpya inakuja itakayokupa majibu.
There is a new education that is coming that will give you answers.
Maandiko yanasema alipokitweka kilindini, Yesu akamwambia zishushe tena nyavu mkavue samaki.
The scriptures say, when he went to the deepest point, Jesus told them, take the nets and take the fish.
Kumbe lile agizo la kuvua samaki ilikuwa ni lazima litolewe na Yesu, sio akili zao.
So that instruction of fishing, it was a must to be given by Jesus, not their minds.
Wao walikwenda wakiwa wana vyombo, wakiwa wana mitego, wakiwa wana nyavu.
They went, they had ships, they had nets, they had nets.
Pengine na wao umekwenda ukiwa una cheti kizuri, ukiwa una uwezo mzuri, ukiwa na rushwa pia, lakini haujafanikiwa.
Maybe you have also gone where you have a good certificate, you have good abilities, you have a corruption, but you have not prospered.
Biblia inasema Yesu akamwambia, kichukue tena kile chombo ukisogeze katikati ya bahari.
The Bible says, Jesus told them, take that ship and take it near the lake.
Na wewe walivyofanya hivyo, akamwambia sasa mzishushe nyavu alafu mvue samaki.
And when they did that, he told them, now take your nets down and fish.
Na mimi leo nataka nitoe tamko kwamba kile kilichokushinda, kile kilichokosekana, kile ambacho hujafanikiwa, leo hii ukazishushe nyavu alafu uvue samaki.
And I today, I want to give out an announcement that whatever that was difficult, whatever that was lost, whatever that you have not prospered, today, take the nets and fish.
Maandiko yanasema ya kwamba walipofanya hivyo, katika ule mstari wa 6 Biblia inasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mpaka chombo kikaanza kukatika, yani zile nyavu zikaanza kukatika.
The scriptures say that when they did that, in that verse 6, the Bible says, when they did that, they got a lot of sheep, and the sheep net started to break.
Ninakuagiza mchana huu wa leo kwamba kila ulichojaribu kufanya, umefanya biashara imegoma, Umefanya kazi imegoma, umeingia kwenye mahusiano imegoma, lakini mchana huu ninayo habari njema kwamba sasa uende na chombo, uende ukazitupie zile nyavu, alafu maisha yako yaanze kubadilika.
I'm encouraging you this afternoon that whatever you try to do, you have done a Business has failed. You have worked and failed. You have entered relationship and failed. But this afternoon I have good news that go with the ship, go and take the nets, and your life start to change.
Maandiko yananiambia kwamba Yesu alitoa tamko, wala hakuingia kwa maombi.
The scriptures tell me Jesus gave a declaration and did not enter into prayers.
Yesu alitoa tamko akamwambia Simoni Petro, yule yule aliyekosa, yule aliyekesha bila kupata kitu chochote, ndio huyo huyo anayeelekezwa kwamba arudi tena kwenye kilindi.
Jesus gave a declaration. It told Simon Peter, the same one who missed, the same one who slept overnight without getting anything. The same one is instructed that you should return to the deepest part.
Sikiliza nikwambie mpendwa, ninalo agizo mchana huu kwamba yale yote yaliyoshindikana leo tena lazima urudi.
Listen to me, brethren. I have an instruction that whatever that you failed, today you must return.
Hata kama walifunga mlango, hata kama walikufungia mahusiano, wamefunga na hiyo ndoa, lakini leo tena lazima turudi pale.
Even if they close the door, even if they close the relationship, they bound the marriage, but today we must return there.
Bwana akurudishe pale.
The Lord must return you there.
Kuna watu tuko hapa leo, Mungu ataturudisha pale.
There are people we are here. God will take us there.
Pale tulipodhani tumefeli, bado kuna haki zetu.
Where we think that we have failed, there is our rights.
Pale tulipodhani tumeshindwa, bado kuna baraka zetu.
Where we think we have failed, there are our blessings.
Ndio maana nimekuja kukwambia kwamba liko tumaini tena, liko tamko tena litakalosababisha kitu, halafu ukatoke na kitu.
And that is why I've come to tell you that there is a hope, there is a declaration that will cause something, and you will live with something.
Haijalishi umefanya kazi, haijalishi umekuwa na miaka mingi, haijalishi bado hujafanikiwa, lakini neno la Mungu linasema baada ya kuwafundisha akasema rudi tena kilindini.
No matter how you have worked, no matter how you have aged, no matter that you have not succeeded, but the word of God says, after teaching them, he said, return to the deepest part.
Na mimi nakurudisha tena kilindini, nakurudisha tena kwenye ajira, nakurudisha tena kwenye biashara, nakurudisha tena kwenye kazi.
I'm telling you, return to the employment, return to the business, return to the work, return to the deepest part.
Rudi tena kilindini. Maandiko yananiambia kwamba Yesu akatoa tamko akasema, sasa mkavue samaki, sasa mkavue samaki.
The scriptures tell me, Jesus gave a declaration. He said, now fish, now harvest fish.
Lile tamko la kwanza la wao kwenda kuvua samaki lilikuwa ni la kwao, halikuwa ni la Yesu.
The first declaration for them going and fishing, it was theirs. It was not of Jesus.
Wao kwa akili zao ndio walienda kuvua samaki, lakini hawakuwa na agizo wala hawakuwa na neno la Mungu.
And their minds, they decided to go and fish. But they were not commanded, nor did they have the word of God.
Yote yaliyoshindikana kwako hayakuwa na agizo, yalikuwa ni matakwa yako, ilikuwa ni akili yako, yalikuwa ni maamuzi yako.
Whatever that has failed, they had no command. It was your will. It was your mind. It was your decisions.
Ndio maana umepambana, hujapata majibu mazuri.
And that is why you have fought, but you have no good answers.
Hata kwenye hayo mahusiano ilikuwa ni matakwa yako.
Even in that relationship, it was your will.
Lakini ninayo habari njema mchana huu wa leo, tweka tena kilindini, tweka tena kilindini.
But I have good news. This afternoon, go to the deepest part. Go to the deepest part.
Mwambie jirani yako, tweka tena kilindini ukavue samaki.
Tell your neighbor, go to the deepest and go and fish.
Ninakurudisha Kariakoo, ninakurudisha ofisini, ninakurudisha kazini, ninakurudisha kwenye biashara.
I'm taking you back to Kariakoo. I'm taking you back to the office. I'm taking you back to the office. I'm taking you back to the business.
Tweka tena kilindini ukavue samaki.
Go to the deepest and fish.
Tweka tena kilindini.
Go to the deepest part.
Nini ninachojiuliza ni ya kwamba wao walikuwa wameenda kwa akili zao, walikuwa wameenda kwa mapenzi yao na kwa uzoefu wao.
What I'm asking myself is that they went there with their minds. They went there with their will and with their experience.
Wamebeba na nyavu kwa sababu wana uzoefu, wametengeneza nyavu kwa sababu wanajua ziwa lipo.
They went with the nets because they experienced. They created the nets because they know the lake is there.
Lakini kitu walichosahau ni kwamba pale ziwani ni mahali pasipo na kitu.
But what they forgot is that at the lake, it's a place where there is nothing.
Ukienda kwa akili zako hauwezi kufanikiwa.
When you go with your mind, you will not prosper.
Ukienda kwa maelekezo yako hauwezi kufanikiwa.
When you go with your directions, you will not prosper.
Kwenye hayo mahusiano nenda kwa tamko la Bwana.
In that relationship, go with the declaration of the Lord.
Kwenye hiyo ndoa nenda kwa tamko la Bwana.
In that marriage, go with the declaration of God.
Kwenye hiyo ajira nenda kwa tamko la Bwana.
In that work, go with the declaration of the Lord.
Nimekuja leo nikwambie, liko tamko nyuma yako.
I've come to tell you, there is a declaration behind you.
Unapoanza kwenda, unapoanza kuelekea, kuna tamko nyuma yako litakalosababisha ufanikiwe.
When you start to go, when you start to go, there is a declaration behind that will cause you to prosper.
Lakini kwa akili zako ninajua utachoka bila majibu.
But by your mind, I know you will tire.
Ninatoa tamko mchana huu.
I'm giving a declaration.
Yesu anamwambia Petro, anamwambia tweka tena kilindini alafu mkavue nyavu.
Jesus is telling Peter, go to the deepest and fish.
Yesu anasema mkavue samaki.
Jesus saying fish.
Anasema tweka tena kilindini, rusha hizo nyavu tena, alafu ukavue samaki.
Go to the deepest part. Take your nets there and fish.
Mwenye tamko la kuvua samaki ni Yesu, ndio anasema kwenye huo mstari wa 5.
The declaration of fishing, it is Jesus who is saying in that verse 5.
Lakini kwenye mstari wa 6 unasikia maandiko yanasema basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, maana yake walipotii, maana yake walipokubali, maana yake walipochukua hatua, basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi kuliko mawazo yao, walipata mafanikio mengi kuliko elimu zao, walipata samaki wengi kuliko akili zao.
But in verse 6, you see the scripture say, when they did that, when they did that, meaning that when they obeyed, when they accepted, when they took a step. So when they did that, when they did that, they got multitude of fish more than their minds. They got prosperity more than the education. They got a lot of fish more than their minds.
Ni maombi yangu na dua mchana huu, Nenda ukafanikiwe kuliko mawazo yako.
It's my prayer this Afternoon. Go and prosper more than your minds.
Nenda ukapande kuliko mawazo yako.
Go and rise more than your thoughts.
Nimekuja nikueleze leo, sio kwa sababu kila ziwa linaweza kuwa na samaki.
I've come to tell you, it's not that every lake can have fish.
Pale palikuwa ni mahali pasipo na kitu, lakini libarikiwe neno la Bwana lililokwenda kubadilisha upepo.
It was a place where there was nothing. But by the word of God that went and changed the wind, where there was nothing, it was seen with something.
Mahali pasipokuwa na kitu pakaanza kuonekana kuwa na kitu. Watu wamekuona leo hauna kitu, lakini kwa agizo la Bwana kesho wataona kitu.
People have seen you with nothing, but by the instruction of the Lord, they will see something.
Kwa agizo la Mungu aliye hai, kesho wataona kitu.
By the command of God, they will see something.
Wamekuona leo huna nyumba, kesho wataiona nyumba.
They see that you have no house. They will see a house.
Wamekuona leo huna shamba, kesho wataliona shamba.
They see you have no farm. They will see a farm.
Wamekuona leo huna afya, kesho wataona umeponywa.
They've seen there is no health. They will see you healed.
Hilo ni agizo.
That is a command.
Anasema basi walipofanya hivyo, wakatweka nyavu kwenye kilindi, walipata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika.
It's saying when they did that, they went to the deepest part. They got multitude of fish. Even the net started to break.
Ninatamka baraka kwenye maisha yako.
I declare blessing in your life.
Ninatamka uchumi mkubwa kwenye maisha yako.
I declare big economy.
Ninatamka ndoa ya amani kwenye maisha yako.
I declare good marriage.
Ninatamka afya njema kwenye maisha yako.
I declare good health in your life.
Basi walipofanya hivyo, basi walipotii neno hilo, wakapata samaki wengi mno mpaka nyavu zikaanza kukatika.
When they did that, when they obeyed the word, they got a multitude of fish and the net started to break.
Maandiko yananiambia kwamba walikuwa na chombo cha pili, nao ni washirika wenzao.
The scriptures tell me that they had the second ship and they were the brethren.
Wakawaona upande wa pili, wakawapungia mkono, wakawaambia mambo yako huku.
They saw them on the other side. They waved at them and told them the things are there.
Na wale washirika walipoona hawa wamejaa sura za furaha, wakajua mambo yako Saranga, wakaamua kuwafata.
And when they saw it, that they are full of joy, they knew that the things at Saranga. They decided to go to them.
Walipoamua kuwafata, ndipo maandiko yanasema wakasogeza na chombo chao, nacho kikaanza kujazwa.
When they followed them, the scriptures say, and they took their ship and it started to be filled.
Kile chombo kilipojazwa, vyote viwili vikajaa, vyote viwili vikajaa.
When the ship was filled, all together they were filled. All two were filled.
Mungu akaijaze akaunti yako ikapokee muujiza huu wa Siboni.
May God fill your accounts. May you receive this miracle.
Hiyo akaunti yako ikapokee muujiza huu.
Your account should receive this miracle.
Hiyo akaunti yako ikapokee muujiza huu.
Your account should receive this miracle.
Hiyo kazi unayoifanya ipokee muujiza huu.
Your work should receive this miracle.
Maandiko yanasema walipofanya hivyo, ninaomba neema ya kutii iwe juu yako, neema ya kuitika iwe juu yako.
The scriptures say when they did that, I ask the grace of obedience to be upon you. The grace of obedience.
Watu wengi wamekosa baraka kwa sababu ya kutotii neno la Bwana.
A lot of people miss blessings because of not obeying the word of God.
Ninaelekeza ukatii kila sikio, kila tukio unaloelekezwa.
I ask that you obey everything. Every event you're instructed.
Bwana akatiishe kila jambo ndani yako, ukafanikiwe katika upana wake.
May God fulfill everything in your life. May you prosper in your thing.
Mungu akakufanikishe bila kuangalia.
May God prosper you.
Mungu akakuinue bila kujali imani yako.
May God lift you without caring your faith.
Maandiko yanasema basi walipofanya
The Bible says when they did that, when they did that, things happened.
hivyo, kuna mambo yalitokea. Wakapata samaki wengi kuliko zile akili zao.
They got a lot of fish, more than their minds.
Inua mikono mwambie Bwana, ninataka huo muujiza kwenye afya yangu.
Lift your hand and say, Lord, I want that miracle in my health.
Ninataka huo muujiza kwenye mwili wangu.
I want that miracle in my body.
Ninataka huo muujiza kwenye afya yangu.
I want that miracle in my health.
Ninataka huo muujiza kwenye ndoa yangu.
I want that miracle in my marriage.
Ninataka huo muujiza kwenye mahusiano yangu.
I want that miracle in my relationship.
Basi walipofanya hivyo, wakapata samaki wengi mno mpaka vyombo vyao vikaanza kuzama.
So when they did that, they got multitude of fish. Even the net started to sink.
Maandiko yananieleza ya kwamba kuna mali utakwenda kuzimiliki, watu watafikiri unazama kwa sababu ya mali nyingi.
The scriptures tell me there's a place you're going to possess. People will think that you're sinking because of great possession.
Kuna maisha unaenda kuyaishi, watu watafikiri unakufa kesho, kumbe ni neema ya Bwana ya kuzidi.
There's a life you're going to live. People will think you're going to die tomorrow. But it's the grace of the Lord.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Wape watu wawili watatu high five.
Give 2, 3 people high five.
Waambie mimi ninaenda kumiliki.
Tell them I'm going to possess.
Waambie ninakwenda kumiliki, ninakwenda kufanikiwa, ninakwenda kuinuliwa.
I'm going to possess. I'm going to succeed. I'm going to be lifted.
Biblia inasema basi walipofanya hivyo,
The Bible says when they did that,
basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, wakapata samaki wengi mno mpaka vyombo vyao vikaanza kuzama.
when they did that, when they did that, they got multitude of fish and their fish started to sink.
Ni maombi yangu sasa ukaanze kupokea baraka, ukaitwe katika tenda nyingi sana, ukaitwe katika mikataba mingi sana, ukaitwe katika tenda nyingi sana.
It's my prayer you start to see blessings. Be called in great projects. Be called in great contracts. Be called in great projects.
Basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, wakapata samaki wengi.
When they did that, when they did that, they got multitude of fish.
Nenda ukapate pesa nyingi, nenda ukapate kazi nyingi, nenda ukafanye biashara nyingi.
Go and get great money. Go and get work. Go and do many businesses.
Nimekuja nikutabirie leo kwamba ule muujiza bado upo around, ule muujiza ukatembee na kwako.
I've come to prophesy that that miracle is still there. That miracle should work with you.
Basi walipofanya hivyo, wacha nikwambie kanisa, Ni tunaona maji, ukame ndio ilikuwa ni shida, lakini kama maji yapo, kuna kitu kiko ndani ya maji.
When they did that, let me tell you, Church. When they saw the waters, drought was there. But if the water is there, something is within the waters.
Kama bado ziwa halijakauka, hata pakiitwa hapana kitu, ujue bado ziwa limejaa maji.
If the lake is not dry, even if it's cold, there is nothing. Just know the lake is full of water.
Hapo ndani ya hayo maji kuna jambo litatokea.
Even within the water, something will happen.
Hapo ndani ya hayo maji kuna kitu kitatokea.
Within the waters, something will happen.
Palikuwa panaitwa hapana kitu, lakini ziwa lilikuwa limejaa maji.
It was called an empty place, but the lake was full of water.
Palikuwa panatajwa GENESARETI, maana yake hapana kitu, lakini bado ziwa lilikuwa limejaa maji.
It was called Gennesaret, meaning that there was nothing, but the lake was full of water.
Kama maji yasingekuwepo, tungejua kweli hapana kitu, lakini yupo aliyeyaandaa maji ya baraka.
If the water could not have been there, we would know that there is empty place. But God has prepared the water.
Yupo aliyeyaandaa maji ya baraka, yeye atazalisha kitu.
The Lord has prepared the water of blessings. He will produce something.
Nipe chupa moja ya maji hapa, nataka nifungue chupa moja ya maji.
Give me one bottle of water. I want to open one bottle of water.
Maji yalikuwepo pale.
Water was there.
Maandiko yanasema kwamba basi walipofanya hivyo, kuna jambo lilitokea.
The scriptures say that when they did that, something happened.
Wakati maji yako pale, wao hawakuona samaki, lakini aliyeyashusha maji yeye aliona samaki.
When the water was there, they did not see fish. But the one who took water, they saw fish.
Akawaambia, shusha nyavu tena, mwende mkavue samaki.
I'm telling them, take the nets again and go and fish.
Ni maombi yangu na dua mchana huu, nataka niseme ya kwamba kuna watu vitu vinaenda kuzaana, kuna watu pesa zinaenda kuzaana, kuna watu biashara zinaenda kuzaana, kuna watu kazi zinaenda kuzaana.
It's my prayer this afternoon. I want to say that there are people, things are going to what there are people, business are going to produce. There are people, work are going to produce.
Basi walipofanya hivyo, nataka tamko lako leo, Mungu akwambie ukafanye hivyo na uende ukafanye hivyo, maisha yako yakabadilike.
When they did that, I want your declaration today. May God tell you to do that and go and do that. Your life must change.
Basi walipofanya hivyo, Mungu wa mbinguni akubariki, aachilie maisha yako leo, aponye ugonjwa wako leo, aponye afya yako leo.
So when they did that, the heavenly God should bless you, release your life to heal your sickness, to heal your sickness.
Basi walipofanya hivyo, samaki wakawa wengi mno, maisha yao yakabadilika.
So when they did that, the fish were many. Their lives started to change.
Basi walipofanya hivyo, mahusiano yao yakarudi, ndoa zao zikarudi.
When they did that, their relationships returned and their marriage returned.
Basi walipofanya hivyo, biashara zao zikarudi.
When they did that, their businesses returned.
Basi walipofanya hivyo, mahusiano yao yakarudi.
When they did that, their relationships returned.
Basi walipofanya hivyo, mcheshi wao ukarudi.
When they did that, their joy returned.
Maandiko yananiambia kwamba basi walipofanya hivyo, walipolitii neno la Bwana, maisha yao yakabadilika.
The scriptures tell me that when they did that, when they obeyed the word of God, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, ndoa zao zikaeleweka.
When they did that, their marriages became meaningful.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikaeleweka.
When they did that, their works became meaningful.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Ninatangaza kwenye maisha yako wewe, kwa jina lako, kila utakachokifanya maisha yako yakabadilike.
I declare in your life, you by your name, whatever you do, your life must change.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their life changed.
Basi walipofanya hivyo, uchumi wao ukabadilika.
When they did that, the economy changed.
Basi walipofanya hivyo, ndoa zao zikabadilika.
When they did that, their marriages changed.
Basi walipofanya hivyo, uchumi wao ukabadilika.
When they did that, the economy changed.
Ni maombi yangu na dua leo, Mungu akarejeshe utajiri wako rafiki yangu.
It's my prayer this afternoon. May God restore your wealth.
Ni maombi yangu na dua leo, Mungu akarejeshe uchumi wako.
It's my prayer this afternoon. May God restore your economy.
Basi walipofanya hivyo, ndoa zao zikabadilika.
When they did that, their marriages changed.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika.
When they did that, their works changed.
Basi walipofanya hivyo, samaki wakawa wengi mno.
When they did that, the fishes became many.
Nenda ukavune baraka, watu wakakupende, watu wakakuheshimu.
Go and harvest blessings. People should love you. People should honor you.
Basi walipofanya hivyo, muujiza ulikuwa kwenye maji.
When they did that, a miracle became on the water.
Basi walipofanya hivyo, nenda ukafanikiwe, kaongeze nyumba ya pili pale unapoishi, nenda ukamiliki na kutawala.
When they did that, go and prosper. Go and increase another house where you're living. Go and possess and rule.
Basi walipofanya hivyo, Mungu akabadilisha maisha yao.
When they did that, God changed their lives.
Nenda ukatajirike kwa jina la Yesu.
Go and prosper.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yalibadilika.
When they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, neema ya Mungu ikawa juu yao.
When they did that, the grace of the Lord was when they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika. Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, wakamiliki pesa nyingi.
When they did that, they possessed many money.
Basi Walipofanya hivyo, uchumi wao ukabadilika.
When they did that, the economy changed.
Basi walipofanya hivyo, nuru ikang'aa kwenye maisha yao.
When they did that, the light shone in their lives.
Basi walipofanya hivyo, nuru ikang'aa kwenye maisha yao.
When they did that, the light shone in their lives.
Haijalishi ni usiku kucha umeteseka kiasi gani, basi walipofanya hivyo, mahusiano yao yakabadilika.
No matter it's overnight, you have been tormented. When they did that, their relationships changed.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika.
When they did that, their works changed.
Maandiko yananiambia kwamba muujiza ulikuwa kwenye maji.
The scriptures tell me that the miracle was in water.
Maandiko yananiambia kwamba ingekuwa ni nchi kavu, wala samaki wasingepatikana.
The Bible says, if it was a bare land, the fish could not have been there.
Ingekuwa ni nchi kavu, wala samaki wasingeongezeka.
If it was a dry land, the fish could not have increased.
Ingekuwa ni nchi kavu, wala wasingemiliki fedha.
If it was a dry land, they could not possess money.
Ingekuwa ni nchi kavu, wala wasingepona magonjwa yao.
It could be, they could not be healed their sicknesses.
Lakini kumbe kulikuwa kuna maji.
But there was water.
Basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo,
When they did that, when they did that,
basi walipofanya hivyo, maisha yao yalibadilika.
when they did that, their lives changed.
Natangaza kwako leo, utataja jina lako, maana Simoni ameitwa, ameitwa kwa jina lake.
I declare to you today, you will be mentioned because Simon is called. He was called by his name.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika.
When they did that, their works changed.
Aliyekuwa hashiki fedha akaanza kushika fedha.
Who had no money, hold money.
Basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika, mahusiano yao yakabadilika.
When they did that, when they did that, their works changed. Their relationships changed.
Basi walipofanya hivyo, mahusiano yao yakabadilika.
When they did that, their relationships changed.
Basi walipofanya hivyo, mahusiano yao yakabadilika.
When they did that, their relationships changed.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika.
When they did that, their works changed.
Basi walipofanya hivyo, mahusiano yao yalibadilika.
When they did that, their relationships changed.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zilibadilika.
When they did that, their works changed.
Natangaza mchana huu wa leo, mahusiano yako yatabadilika, hata uchumi wako utabadilika, mahusiano yako yatabadilika, kazi za mikono yako zitabadilika, biashara zako zitabadilika.
I declare this afternoon, your things will change. The economy will change. The relationships will change. The works of your work will change. The business will change.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yalibadilika.
When they did that, their lives will change.
Na wewe maisha yako yabadilike.
And your life also must be changed.
Inua mikono yako juu.
Lift up your hands.
Basi walipofanya hivyo, baraka za Bwana zikashuka.
When they did that, the blessings of the Lord came.
Samaki walikuwa majini, samaki walikuwa majini.
The fish were in the water. The fish were in the water.
Basi walipofanya hivyo, wakaenda kuwa watawala.
When they did that, they will become rulers.
Basi walipofanya hivyo, wakapokea afya njema.
When they did that, they received a good health.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Nenda ukafanikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukabarikiwe, nenda ukapate kibali.
Go and prosper. Go and be blessed. Go and be blessed. Go and get favor.
Basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, when they did that, their lives changed.
Maandiko yanasema kwamba basi walipofanya hivyo, basi walipofanya hivyo, wakamiliki uchumi mwingi.
The scriptures say, when they did that, when they did that, they possessed great.
Basi walipofanya hivyo, basi maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika.
When they did that, their works changed.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yalibadilika.
When they did that, their lives changed.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Ni maombi yangu na dua, Mungu akufunulie maji, Mungu akufunulie maji.
It is my prayer. May God reveal water. May God reveal water.
Basi walipofanya hivyo, kazi zao zikabadilika.
When they did that, their works changed.
Basi walipofanya hivyo, sura zao zikabadilika.
When they did that, their testimonies changed.
Basi walipofanya hivyo, mambo yao yakabadilika.
When they did that, their things changed.
Mungu akabadilishe uchumi, Mungu akabadilishe kazi yako, Mungu akabadilishe mahusiano yako, Mungu akaponye mwili wako.
May God change your economy. May God change your work. May God change your relationship. May God heal your health.
Basi walipofanya hivyo, Mungu akaponye kazi zako, Mungu akarejeshe amani yako.
When they did that, God healed your work. God restores your peace.
Basi walipofanya hivyo, Mungu akarejeshe kibali chako.
When they did that, may God restore your favor.
Basi walipofanya hivyo, uchumi wako ukarejee, maisha yako yakarejee.
When they did that, your economy should restore. Your life should be restored.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, neema ya Bwana ikawa juu yao.
When they did that, the grace of the Lord came on them.
Basi walipofanya hivyo, kazi za Mungu zikawa juu yao.
When they did that, the works of the Lord were upon them.
Basi walipofanya hivyo, kazi za Bwana zikawa juu yao.
When they did that, the works of the Lord were upon them.
Basi walipofanya hivyo, mambo yao yakabadilika.
When they did that, their things changed.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed.
Nenda Bwana akubadilishe, nenda Mungu akubadilishe, nenda ukainuke, Bwana akubadilishe.
May God change you. May God change you. Maybe you be lifted.
Basi walipofanya hivyo, maisha yao yakabadilika, maisha yao yakabadilika.
When they did that, their lives changed. Their lives changed.
Basi walipofanya hivyo, wakapona magonjwa yao.
When they did that, they were healed from their Sickness.
Basi Basi walipofanya hivyo wakapata kibali chao.
When they did that, they got their favor.
Maandiko yananiambia kwamba basi walipofanya hivyo Mungu akabadilisha uchumi wao.
The scriptures tell me, when they did that, God changed their economy.
Basi walipofanya hivyo Mungu akabadilisha maisha yao.
When they did that, God changed their lives.
Basi walipofanya hivyo Bwana akabadilisha kazi zao.
When they did that, the Lord changed their works.
Basi walipofanya hivyo, nenda kamalize mwaka na baraka.
When they did that, go and finish the year blessedly.
Basi walipofanya hivyo Mungu akabadilisha maisha yao.
When they did that, God changed their lives.
Basi walipofanya hivyo, maandiko yananiambia kwamba kwenye maji kulikuwa na muujiza.
When they did that, the scriptures tell me that in water there was miracle, miracle.
Walipokuwa ndani, lakini alipokuja Yesu wakaona kwenye maji muujiza.
But when Jesus came, they saw a miracle in the water.
Basi walipofanya hivyo Mungu akabadilisha uchumi wao.
When they did that, God changed the economy.
Basi walipofanya hivyo Mungu akabadilisha kazi zao.
When they did that, God changed their work.
Basi walipofanya hivyo Mungu akabadilisha maisha yao.
When they did that, God changed their lives.
Inua mikono yako miwili.
Lift up your two hands.
Biblia inaniambia ya kwamba wakati wako wenyewe majini walitaabika usiku kucha, wala hawakupata chochote.
The Bible tells me that when they were in the water, they struggled overnight. They got nothing.
Lakini alipowapa fundisho akaingia nao majini, muujiza ulitokea kwenye maji.
But when he gave them the doctrine and he entered into the miracle happened in the water.
Muujiza ulitokea kwenye maji.
The miracle happened in the water.
Kuna eneo unaenda peke yako, unaenda bila neno la Bwana, huwezi ukaona chochote.
There's an area going alone. You're going without the word of God. You cannot see anything.
Kila unakopambana unaenda bila fundisho la Bwana, unaenda bila neno la Bwana, hauwezi kupata chochote.
Whatever you struggle for, you go without the doctrine of the Lord. You go without the word of God. You cannot get anything.
Lakini Yesu akiwa na neno, Yesu akija kwenye maji, kuna baraka zitatokea.
But when Jesus had the word, when Jesus comes in the water, blessings will appear.
Yesu akitembea kwenye maji, kuna kitu kitatokea.
When Jesus walks in the water, something will happen.
Ingekuwa ni nchi kavu, tusingezungumza samaki wengi.
It was in dry land. We could not speak about fish.
Ingekuwa ni nchi kavu, ninajua wapendwa, ukame ndio unaangamiza watu.
If it were dry land, I know, brethren, drought, your kettles are full of droughts.
Mifuko yako imekuwa na ukame, maisha yako yamekuwa na ukame, nyumba yako imekuwa na ukame.
Your life is full of famine. It's full of famine.
Lakini leo hii nitakupa maji.
But today, I'll give you water.
Utakapotoka na haya maji, muujiza utatoka kwenye maji.
When you live with this water, miracle will come from the water.
Mchana huu wa leo nitakupa maji, muujiza utatoka kwenye maji.
This afternoon, I'll give you water. Your miracle is in the water.
Hao samaki walionekana kwenye maji.
The fish was seen in the water.
Hao samaki walionekana kwenye maji, hawakuonekana nchi kavu.
The fish were seen in the water. They were not seen on dry land.
Ndio maana Yesu alipopelekewa
And that is why Jesus, when he was taken to, when he was given fish, which were two, he decided to lift them and he poured water.
samaki waliokuwa ni wawili, akaamua kuwainua juu, akawamiminia maji, wakawa samaki wengi, wakabariki familia za watu.
They become multitude and bless the families of people.
Ni maombi yangu na dua leo, familia yako imeyumba sana, watu wanagombana wao kwa wao, watu wanachukiana wao kwa wao, watu wanasemana wao kwa wao, ndoa zenu zimekuwa hazina amani, watu wanakuwa gombana wao kwa wao, watu wanatamkiana mambo mazito, na wengine thamani zenu zimeisha.
It's my prayer this afternoon. Your family have shaken. People fight. People hate themselves. People hate themselves. Your marriages are not peace. People have conflicts. People speak ill words to each other. And others' values are diminished.
Lakini leo ninakupa maji, leo ninakupa maji, muujiza utatoka kwenye maji.
But today I'm giving you water. Today I'm giving you water. A miracle will come from the water.
Na watu wa dini wakaita kwamba haya ni maji ya baraka, kwamba hayo ndiyo maji ya baraka.
There are people of doctrine say that this is a blessful water. This is the water of blessings.
Maana yake ukienda nayo hayo yanaleta baraka ndani, yanaondoa magomvi ndani, yanaondoa mateso ndani, yanaondoa kila tabia mbaya ndani, yatafukuza umaskini ndani.
Meaning that when you go with it, they bring blessing. They remove conflicts. They remove torments. They remove evil challenge. They remove poverty.
Basi walipofanya hivyo maisha yao yakabadilika.
So when they did that, their lives changed.
Basi walipofanya hivyo mifuko yao ikabadilika.
When they did that, their cattle changed.
Basi walipofanya hivyo afya zao zikabadilika.
When they did that, their health changed.
Basi walipofanya hivyo wakakubalika mtaani.
When they did that, they were accepted.
Basi walipofanya hivyo wakanunua na mashamba.
When they did that, they bought farms.
Basi walipofanya hivyo wakajenga na majumba.
When they did that, they built houses.
Basi walipofanya hivyo wakanunua na magari.
When they did that, they bought cars.
Nataka ukawe mtii tangu leo.
I want you to be obedient.
Nataka Mungu akatie maisha yako.
I want God to do something in your life.
Nenda pokea neno la utii.
Go and receive the word of obedience.
Maandiko yananiambia kwamba Yesu alitoa tamko na maisha yao yakabadilika.
The scriptures tell me that Jesus gave a word and their lives changed.
Yesu alitoa tamko na samaki wakajazana.
Jesus gave a scripture and the fish were full.
Nitatoa leo tamko, maisha yako yakabadilike.
I'll give a declaration and your life should change.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Basi walipofanya hivyo wakapata samaki wengi mpaka nyavu zikaanza kukatika.
So when they did that, they got multitude of fish and the net started to break.
Wakawaita watu wa chombo cha pili, na watu wa chombo cha pili walipofika wakaanza kujaza samaki kwenye chombo cha pili.
They called the people from other fish. And when they came, they started to fill the fish to the ship.
Ikafika vyombo vyote viwili vimekuwa vimeshehena, vika overload mpaka vikataka kuanza kuzama.
And all the two ships, they were full, overloaded. And they wanted to sink.
Lakini Mungu yule yule aliyewapa samaki wengi akavivuta vyombo ufukweni, wakafika na samaki zao.
But the same God who gave them a lot of fish, he took The ship to the dry land, and they reached with their fish.
Ukienda mbele kidogo, Biblia inasema ya kwamba Petro au Simoni aliyekuwa maskini alipogundua amekuwa tajiri ghafla, akasema nenda, mimi Yesu siwezi kuambatana na wewe.
When you go further, the Bible says, Peter, who was poor, when he discovered he was rich suddenly, he said, Jesus, I cannot go with I am sinful.
Akamwambia mimi ni mwenye dhambi, siwezi kuwa karibu na wewe.
I cannot be close to you.
Akasema mimi ni mwenye dhambi, siwezi kuwa karibu na wewe.
And said, I am a sinner. I cannot be close to you.
Umenibariki kupita kawaida.
You have blessed me more than enough.
Kuna watu wataanza kumshangaa Mungu, huyu Yesu wa Jesus Power ataanza kubariki maisha yako mpaka utamuogopa kweli kweli.
There are people, Jesus power will start to bless your life, and you will be amazed.
Kuna watu bado wanafanya mzaha, hawajajua Mungu yuko mahali hapa.
There are people who are just joking. They did not know that God is here.
Inua mikono yako, sema hey, sema hey, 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 hey.
Lift your hand and say, hey. Say, hey, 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 hey.
Mungu yuko mahali hapa.
God is here.
Basi walipofanya hivyo,
So when they did that,
sema haleluya.
hallelujah.
Maandiko, hebu kaa kidogo.
Take a seat.
Maandiko yanasema
The scriptures say,
ukichukua basi walipofanya hivyo, kuna mambo matatu.
when you take now, when they did that, there are three things.
Cha kwanza, wakati wanaosha nyavu walikuwa wamekata tamaa.
The first one, when they're cleaning the nets, they lost hope.
Wakati wanaosha nyavu walikuwa wamekata tamaa.
When they cleaned the nets, they were lost hope.
Kuna mtu umekata tamaa hapa, kila unachofanya hakiendi.
There's a person you've lost hope. Whatever you do does not go well.
Madaktari unaofuata kila mara ugonjwa uko pale pale.
The doctors are telling you the sickness is still there.
Unajaribu kutafuta pesa lakini haziji kwako.
You're trying to look for money, but it does not come to you.
Kuna vitu vitatu havikuwepo pale.
There are three things which were not there.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Kwa Simoni hakukuwa na Mungu.
To Simon there was no God.
Yesu hakuwa kwake.
Jesus was not to him.
Lakini Yesu alipofika pale, jambo la pili akatoa neno.
But when Jesus reached there, the second thing, he gave a word, meaning that he taught them.
Maana yake akawafundisha. Jambo la tatu akasema wekeni nyavu zenu huko ndani mvue samaki.
Number three, he said, put your nets down there and fish.
Ni tamko na sio maombi.
It's a declaration and not a prayer.
Nataka nikutamkie leo ukawasumbue pale mtaani.
I want to declare to you to go and torture you on the street.
Nataka nikutamkie leo miaka miwili ijayo waone umejenga nyumba.
I want to declare to you, next 2 years you build a house.
Nataka nikutamkie leo waliokukimbia wakarudi haraka sana.
I want to declare to you, whoever that ran away from you should return.
Nataka nikutamkie leo uchumi wako ukarudi haraka sana.
I want to declare to you, your economy should return fastly.
Nataka nikutamkie leo ukapate baraka haraka sana.
I want to declare to you, you should get blessings first.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Tamko, Yesu akatoa tamko.
Jesus gave a declaration.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Yesu akatoa tamko.
Jesus gave a declaration.
Akasema hivi,
And he said,
tweka tena
go
kilindini.
to the deepest.
Na yeye akiwa kwenye chombo, wakapiga kasia, ameketi pale.
While he was on the ship, he was just sitting there when they went.
Wakapiga kasia, ameketi pale.
They went and he was there.
Wakasogea katikati, Yesu yuko pale.
They went to the center.
Kama hakuna fundisho nyuma yake, utarudi utadunda.
Whatever you are fighting for, if there is no doctrine behind, it will bounce.
Lakini ukikumbuka kwamba tunakuhitaji Jumanne, tunakuhitaji Alhamisi upate fundisho, biashara zitafunguka zenyewe, mahusiano yatafunguka yenyewe, kazi zitafunguka zenyewe.
But if you know that we need you on Tuesday and Thursday, the business will open by themselves. The relationships will open. The works will open.
Neno la Mungu ndio linafungua kila kitu.
The word of God opens everything.
Hata yale yaliyoshindikana ukoo mzima hujawahi kuyaona, wewe utakuwa wa kwanza kuyaona katika jina la Yesu.
Even the hardest things, you'll be the first to see in the name of Jesus.
Kuna mtu mmoja alikuwa haonagi kila kitu kwenye maisha yake.
There's a certain person never saw anything in their lives.
Mwingine niliwahi kuwachekesha hapa, alikuwa yeye anaendaga anavizia muda fulani, anaenda kwenye mji fulani anapiga chabo.
Another one I had is just waiting for a certain time.
Yeye alikuwa hana nini? Hana mke.
He had no wife.
Sema amina.
Amen.
Anategea muda familia fulani wamepumzika, wakianza michezo yao, yeye anaenda kuchungulia.
He's waiting for a certain time of a certain family. They have rested. When they start their things, he starts to pick.
Alikuwa anapenda kuvutavuta bangi kama teja hivi na nini.
He's used to smoke a lot.
Kuoa haoi, lakini anapenda kuchungulia wenzao.
He does not marry, but he likes to pick others.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amechungulia chungulia, mwisho wakamuonaona majirani, wakawatonya wale watu kwamba hapa ndani kuna mtu huwa anakuja kuwachungulia dirishani.
He picked and picked, and the neighbor saw him and told the ones that someone comes and pick at the window.
Bwana asifiwe sana. Siku aliyoenda tena amedhamiria kuwaona,
Praise the Lord. When he went there deciding to see them,
akaenda tena kuchungulia usiku.
he went to peek in the night.
Sema amina. Wale nao kumbe wanajipigisha kelele za uongo.
They're just making noises forcefully.
Alipochungulia alikuta wameandaa spoku sehemu ambayo huwa anachungulia.
When he picked, he found that he has prepared the spoke.
Alipoingiza tu jicho namna hii, jamaa akapishana na spoku inaingia kwenye jicho.
When he put an eye there, the spoke plucked his eye.
Akasema, leo kumbe wamezima taa.
Said, today they have shut down the lights while the eye have already gone.
Kumbe jicho limeondoka. Na mwingine hivyo hivyo,
And another one also.
Akawa anakutana na rafiki yake wa kike.
He was meeting with his friend.
Siku moja akamwambia, leo naomba nikuite umeme. Sema amina.
One day, let me call you electricity.
Kijana akamwambia binti fulani rafiki yake, naomba leo nikuite nani?
A certain young man told his friend, let me call you electricity today.
Umeme. Binti akamuuliza kwa nini?
The girl asked why.
Akasema manake kila tukikutana unaniacha gizani.
He said, because every time when you meet, you leave me at darkness.
Pengine nikikuita leo umeme utatimiza matakwa yangu yote, maana nitakuona kila wakati.
Maybe if I call you electricity today, today you'll fulfill my desires. Because I'll see you all the time.
Sasa leo hii tunaambiwa palikuwa ni mahali pasipo na kitu.
So today, we're being told that it was an empty place.
Petro kila akienda haoni kitu, kila akienda haoni kitu, kila akienda haoni kitu.
Whenever Peter goes, he sees nothing. Whenever he goes, he sees nothing. Whenever he goes, he sees nothing.
Lakini siku alipoingia pale akakesha usiku kucha bila kuona kitu.
But when he went there, toiled overnight, when leaving, he saw Jesus around.
Wakati anatoka kusafisha nyavu ndipo akamuona Kristo around. Alafu Yesu akampa maelekezo alipokwenda kuziweka zile nyavu, maelekezo kama ninayokupa leo.
And Jesus gave him an instruction. And when he went to the nets, the direction as I'm giving you today, when they lifted up, he said, Jesus is not an ordinary person.
Alipoibuka mahali pale akasema huyu Yesu sio wa kawaida. Na wewe tangu leo hii utakapotoka mahali hapa, kila utakapoenda kubarikiwa, ndipo utasema Yesu sio wa kawaida.
From today, when you leave this place, whenever you go and be blessed, people say Jesus is. And that is why nowadays people who are living at the ocean side, who are living at the lakeside, a lot of times they may have water, but that season is not fish season.
Wanaoishi baharini, wanaoishi ziwani, huwa mara nyingi wanaweza wakawa na maji, lakini msimu huo usiwe msimu wa samaki. Lakini Yesu akitokea raundi, ujue ndio mwenye mamlaka na samaki.
But when Jesus comes, just know he has authority with the fish.
Yeye ndio anayeleta samaki kwenye hayo maji yasiyo na samaki.
He's the one who brings the fish. In that water which has no fish, he brings the fish.
Yeye ndo analeta samaki. Leo hii utaondoka na maji yenye muujiza wa duka, yenye muujiza wa afya, yenye muujiza wa kazi.
Today, you live with water that have a miracle of shop, that have miracle of health, that have miracle of business.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Leta maji, leta maji mawili tu, nimpe mtu mmoja akaone na iwe majaribio. Sema haleluya.
Hallelujah.
Nani nimpe maji haya?
Who should I give this water to?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe. Njoo rafiki yangu mwenye nguo ya kijani.
Praise the Lord.
Nimekuona umekuwa mwaminifu sana, unafuatilia.
I've seen that you're faithful.
Huyu mwangalieni, ana wiki ya pili au ya tatu? Ya tatu.
Yes, the third week.
Unaishi wapi?
Where are you living?
Buguruni.
Unaishi Buguruni.
Buguruni.
Kuna mtu anakufahamu vizuri hapa?
Is there anyone who knows you well here?
Mnayetoka naye Buguruni?
Hapana.
Hapana.
No one, no one.
Basi wacha kanisa leo wakufahamu hivi ulivyo.
So let the church know you how the way you are.
Alafu mwakani mwezi wa 4 wakuangalie tena ulivyo.
And next year, April, they should see you.
Chukua maji haya. Sema amen.
Amen.
Nataka ushuhuda uje uamini ninachokisema. Si amesikiliza fundisho?
I want a testimony so that you may believe what I'm saying.
Si hana kitu.
He has nothing.
Alinieleza hana kitu.
He told me that he has nothing.
Anaishi maisha magumu mwenyewe tu.
He's living a hard life alone.
Hata kazi ni shida.
Even the work is hard.
Sasa nimempa hayo maji. Kuna mtu una ardhi,
There's a person you have a land.
kuna mtu una ardhi, kwenye ardhi yako usiache kuweka maji haya.
There's a person you have a land. In your land, do not leave.
Ni ardhi, ni kiwanja.
It's a land.
Weka kidogo.
Put a little water in your office.
Kwenye ofisi yako, kama kuna nguo unavaa kwenda ofisini, fulia, changanya haya maji kidogo.
If there is a cloth you wear going to, just wash with this water.
Ninachotaka muujiza, ile alama, kile kidoa cha muujiza kitembee na wewe.
What I want is that miracle to work with you.
Amen.
Amen.
Wewe ambaye maisha yako pale unapoishi hapaeleweki sana,
You whom your life where you live, it's not well.
pengine kuna vitu maluelue na nini, haya maji changanya kidogo na mengine.
Maybe there are evil things happening. Mix this water with another water.
Sema amen. Weka kwenye ile area.
Put it into that area.
Kuna vitu utaviua pale, alafu kuna vitu vya baraka vitainuka.
There are things you kill and the blissful things will rise.
Sema haleluya. Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Sema tena haleluya.
Say hallelujah.
Nataka nikueleze kitu kimoja.
I want to tell you one thing.
Neno la Mungu ni muujiza.
Jesus was sitting there teaching them.
Fundisha. Alipowafundisha akawaambia tweka tena kilindini.
When he told them, he told them, let us go to the deepest.
Wakakisogeza katikati.
And they took it center.
Alafu akatoa tamko kwamba shusheni nyavu mvue samaki.
And he gave a declaration that take down the nets and fish.
Ni agizo,
It's a command.
ni tamko.
It's a declaration.
Sema amen. Ni tamko.
Say amen. It's a declaration.
Shusha nyavu uvue samaki.
Take down the nets and fish.
Unawaza nini kama anayetamka ni Yesu, alafu wameshusha wakatoka nyavu hazina samaki?
What are you thinking if the one who speaks is Jesus and they've taken down and they lift the nets empty?
Sijui mnanielewa?
I don't know if you understand me.
Unawaza nini anayetamka ni Yesu, anasema shusha nyavu mvue samaki, alafu wameshusha nyavu alafu wakakosa samaki?
What do you think the one who speaks is Jesus and he says, take down the nets and fish, and they've taken down the nets and they miss fish?
Dunia inaweza ikawa kwenye sura gani?
How can the world be?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nasema Bwana asifiwe sana.
I say praise the Lord.
Kuna kitu nakiona kwenye mstari wa 4 na wa 5.
I see something in verse 4 and 5.
Nataka kumaliza ibada hii mapema.
I want to wind up the service.
Nimekwambia nina darasa. Mstari wa 4 Biblia inasema, hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Verse, even
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. Alikuwa hajawahi kutana naye.
he had never encountered him before.
Alikuwa hajawahi kukutana naye, ni mara ya kwanza.
He had never met him before. It was the first time.
Mtu amekukuta umepambana, umekata tamaa, humjui, pengine ni kwenye daladala,
A person has found that you've struggled and lost hope, maybe in a daladala,
alafu akaanza kukushauri, fanya hiki utafanikiwa, ninavyowaona mna bidii lakini mna roho za umaskini.
and he starts to advise you, do this, you will prosper. The way I see you, you are diligent, but you have the spirit of poverty.
Nyinyi wote hapa mnahitaji deliverance, tufanye ukombozi kwenye eneo la uchumi, mtafanikiwa.
All of you, you just need deliverance. Let us do a deliverance in the economy and you'll prosper.
Wanamsikiliza, hawamjui.
They're listening to him and they do not know him.
Na ule mkutano aliokuwepo hawakuwepo.
And the gathering, he was not there.
Wanamuona tu ni mbaba amevaa kanzu, hawamjui.
They just see him wearing his cloth and does not know them.
Amewakuta wanaosha nyavu, wamekata tamaa, hawamjui. Na wavuvi ni wakorofi, wamevuta mabangi yao,
And the fishermen are so stubborn.
ni wagaidi.
They are very harsh.
Alafu anaenda na story.
And they go with the story.
Lakini kwa nini akakaa kwenye chombo chao bila idhini yao?
But why did he sit on his ship?
Maandiko yanasema alikwenda akaketi kwenye chombo chao.
The Bible says he went and sat on their ship.
Watu wenye hasira, watu waliokosa.
And people were angry. The people were angry.
Kuna mtu huko hapa, hata ukigombana na mmeo tu unapiga watoto ovyo, unajaa hasira.
There's a person you're here. Even if you have a fight with your husband, you punish the children.
Ukikosa tu hela ya kula,
When you lack food money,
ukikorofishwa kazini, hasira zote unarudisha kwenye familia, umejaa hasira.
when you have conflict in the office, you turn it to your family. You're full of anger.
Alafu hapo ndo ukutane na mtu anakuletea story hazieleweki.
And you meet with a person who gives unexplainable stories.
Hawa wana hasira, wamefanya kazi usiku kucha, wanaiwakilisha kwamba ni ya kuchosha, sio ya kawaida.
They are angry. They have toiled overnight, representing that it is tireful, not a normal one.
Wamefanya kazi ya kuchosha,
They have toiled overnight.
alafu unafika unaanza kuwaelekeza maisha yako hivi, issue sio wavu, issue sio chombo hiki, issue sio ni akili zenu, issue sio uelewa, issue hamkwenda na neno hili, hamkwenda na neno la Mungu.
And you reach there and you start to direct them. Life is this. The issue is not a net. The issue is not this ship. The issue is not your mind. The issue is not your understanding. The issue is that you did not go with this word. You did not go with the word of God.
Sasa hebu tuendeni wote mkipeleke tena pale mlipokesha.
So, let us go together to where you toiled overnight.
Walipokwenda eneo walilokesha, akawaambia hapana, sogezeni mbali zaidi ambako huwa hamtegemei kupata.
When they reached, they said, no. Take it more farther, where you did not expect to receive.
Wakasogeza.
They took it further.
Waliposogeza ndipo akatoa oda,
When they took it further, he gave an order.
akasema sasa
He said, now,
kishusheni mkavue samaki.
take it down and fish.
Yeye akazitaja, yeye ndo akazitaja samaki, sio wao waliokosa.
He's the one who spoke about the fish, not the one who missed.
Wenyewe wamewakilisha maumivu, kazi ya kuchoka.
They have represented the pain, the tireful work.
Yeye ndo anasema mvue samaki, wao wanasema kazi ya kuchosha, yeye anasema mvue samaki.
He said fish. He said the tireful work. He's saying fish.
Ni kauli mbili tofauti kwenye biashara moja.
It's two different items in the same business.
Umekimbia dukani, umenunua majembe ya kilimo
You have rest and bought land, and you have a big farm.
na shamba unalo kubwa, unaenda unalima, hakuna kitu.
You go and harvest, but there's nothing.
Umekimbia,
You have ran.
umenunua sijui viatu ukauze,
You have bought the shoes to sell,
na bei umepunguziwa, unafika havina wanunuzi.
and the price has been lowered. You reach then, there are no customers.
Mwaka wa 5 kwenye ndoa huna mtoto.
The fifth year in marriage and you have no child.
Kunatakiwa fundisho na neno.
You need a doctrine and a word.
Mliona yule binti alikuja hapa, hashikagi hata ujauzito.
You see that lady came, she never bears.
Ugomvi ni kuhusu utasa tu, anaambiwa tasa, anaambiwa tasa.
She's been told that she's barren, she's barren.
Tulipotoa tamko kwamba tumekufungua, nenda ukazae kwenye wote.
When he gave a declaration that we have delivered you, go and bear fruits.
Leo ana watoto watatu.
Today she has 3 children.
Mungu anaishi kwenye tamko.
God is living in a declaration.
Maombi ni sisi kutengeneza mahusiano, lakini Mungu haishi kwenye maombi.
Prayer is a way of us creating a relationship. But God does not live in prayers.
Mungu anaishi kwenye tamko.
He lives in a declaration.
Kwa sababu kuna waombaji ambao hawanaga kitu.
Because there are prayerful people who have nothing.
Niliwaambia Alhamisi kwamba imani yenye nguvu lazima iwe ndani yako.
I told you on Thursday, faith that is powerful, it must be inside you.
Mtaona kitu nitafanya Jumapili. Mwaka huu naumaliza, kanisa hili halitakuwa na maskini.
You see what I'll do on Sunday. This year I will finish this church and there will be no poor person.
Nilikuwa naomba, alafu nikamaliza maombi, sikuonyeshwa chochote.
I was asking. I was praying and I was not shown anything.
Nikalala.
And I slept.
Nilipolala nikakumbuka kulikuwa kuna mti mmoja shule niliyosoma zamani.
When I slept, I remembered there was a certain person in my old school,
Alafu kulikuwa kuna watu wanapenda kupanda kule juu.
and there are people who like to climb up.
Tukawa kila wakijaribu kupanda wanashindwa. Mimi ndio napanda, alafu nikifika nawaambia wapande hawawezi.
Whenever they try to climb, they fail and I climb.
Ikaniijia hii.
It came to me.
Nisikilize vizuri, ni jambo la kiroho.
It's a spiritual thing.
Na mimi ndiye mtafsiri wa ndoto.
And I am an interpreter of the dream.
Nilipokuwa nimeona kila nikiwasubiri waje hawaji, nikatafuta kamba ya kuwatupia ili nianze kuwavuta.
When I saw that whenever I waited, they did not come,
Nimekaa kwenye moja ya tawi zuri sana.
I took a rope so that they may help them.
Nataka niwatupie kamba, sioni kamba, naona majani ya miti.
So to throw a rope, but I saw leaves.
Nikapata wazo kwamba nifungue mkanda wangu wa suruali niunyooshe alafu niwashushie.
And I got an idea, let me take my belt.
Mnisikilize, mimi ni nabii, ninachokueleza pengine wewe ndio unataka kutolewa kwenye hiyo dhiki kuu.
Amen.
Nikawa nafungua ule mkanda, nikashika ule upande usio na chuma ya loki, nikawa na ushusha na waita, sogea sasa mninginie hapa, mimi nina nguvu za kuwavuta, mmoja namtupia mwingine, namleta juu, mmoja namtupia mwingine.
I was opening my belts and I held on and I took it down, calling them to come near and hang here. I am powerful to lift you, to lift each one of you.
Kila nikiwasogelea wanazidi kuwa wafupi, hawaishiki ile.
Whenever I get closer to them, they become more short.
Sasa nikitoka kwenye lile tawi nafika mahali ambapo na mimi siwezi kushika.
But I saw that on that branch, I reached a point I could not hold it.
Kwa hiyo inabidi niwaite nikiwa kwenye tawi niwashushie mkanda.
So I should stand on the branch and take the belt down.
Nikafanya hivyo na wamevaa uniform. Nikafanya mara ya kwanza, walivaa zile za shule, wakaja wengine wamevaa za suti, suti kabisa, wote wakashindwa.
I did the first time. And another one came wearing uniform. They failed.
Nikaanza kuwaza hawa nawasaidiaje na inatakiwa wote tuje huku.
And I started to think what will happen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiku wa kuamkia leo
The night before today,
nikasikia mtu ananisemesha akasema, Joakim,
I heard a person telling me, Joachim,
kwa akili unawaza kuwasaidia hivyo,
by mind you think on how to help them, but
lakini wewe sikukuvuta hivyo, wewe sikukuleta hapa hivyo.
I did not pull you that way. I did not bring you here that way.
Akaniambia shuka chini uwafate pale walipo, alafu ukafike umshike kila mmoja, umpandishe juu, atafika kwenye hili tawi, alafu utamchukua mwingine, alafu mtaketi pamoja nao.
And he told me, go down there, follow where they are. And then you reach there and hold each and every one and lift them up. They will reach to this branch, and then you take another one, and you'll sit together with them.
Nikampigia Yesu makofi kwenye ndoto.
I clap for Jesus in dream.
Sijui mnanielewa anachosema.
I don't know if you understand what I'm saying.
Nikamuuliza Mungu, hii ina maana gani?
I asked God, what does this mean?
Mungu akaniambia, nitakuonyesha kitu cha kufanya
And God told me, I'll show you what to do
juu ya watu hawa, na hakuna atakayebaki chini.
upon these people.
Sasa akanionyesha wale waliovaa uniform, akanionyesha na wale waliovaa suti.
And no one will remain down. So he showed me the one with uniform, showing me with the one with suits, the one,
Akaniambia hawa bado wako kwenye elimu,
they're still in education.
na hawa wamekwisha maliza elimu, wako kwenye majukumu, lakini hawawezi kufika hapa.
And this one, they have finished education and they're working, but they cannot reach here.
Sasa utashuka, utaanza na hawa, utawaleta hapa, utafata wale, utawaleta pia hapa, alafu hakuna atakayebaki chini.
So you will go down and you start with this, and you will take them here and follow them and take them here. And then no one will remain down.
Nikapata tafsiri.
I got the interpretation of this.
Ni maombi yangu Jumapili asikose mtu akafike kwenye mafanikio bila gharama yoyote.
It's my prayer that on Sunday no one should miss, and to cross to their success without any price.
Inua mikono, sema haleluya.
Say hallelujah.
Wakati Mungu anakuwazia mema, najua bado kuna watu wanakuwazia mabaya.
When God thinks good of you, I know there are others who think evil of you.
Wakati watu wanakuwazia mabaya, Mungu anakuwazia mema.
When people think evil of you, God thinks well of you.
Hii timu Mungu anaenda kuinua kwa namna ya ajabu.
This team, God is going to lift them amazingly.
Kama mmewahi kusikia watu wanatukanwa mafreemason, watu gani?
If you've heard people being cursed as Freemason, it will be you.
Mtatukanwa ninyi hapa. Na nimemuomba Mungu katika timu hii inayokanyaga hapa leo asipotee hata mmoja, tufike naye kule ambako Mungu amenielekeza.
And I pray to God, in this team that I've stepped here, no one should be lost. We should reach where God has directed.
Na ninasema wewe utapata zaidi ya samaki.
And I say you will get more than fish.
Inua mikono, sema haleluya.
Lift your hand and say hallelujah.
Kwenye mstari wa 4 na wa 5, Mstari wa 4 na wa 5.
In verse 4 and 5, Verse 4 and 5.
Jifunze kitu hata ukiwa nyumbani.
Learn something there even when you're at home.
Utaelewa. Sijaja kukueleza kitu ambacho Mungu nimebaki kuwa ni siri yangu kwa maombi nitakayoyaanza leo mpaka wiki ijayo, juu ya nini ninafanya kumtoa kila mtu chini kwenda juu.
I've not come to tell you. It's my secret, by the prayers I'll start today upon on what I'm doing to take everyone out there.
Sitaki kusema kwa sababu lazima Mungu atengeneze kitu hapa katikati.
I don't want to speak of it because God must break something here.
Sema amina. Lakini kwenye mstari wa 5, Pastor Adamu, unaweza ukanisomea wa 6.
But in verse 5, Pastor Damian may read verse 6,
Soma wa 4, wa 5 na wa 6.
4, 5, and 6.
Amen. Hata alipokwisha kunena,
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, ukashushe nyavu zao, alafu mvue samaki.
alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Sasa hilo tamko kwenye Biblia yako liwekee kabisa bracket, ile mvue samaki ifungie, kwa sababu hilo ndio tamko peke yake.
So that declaration puts in a to fish, bracketed, because that's the only declaration.
Hilo ndio tamko peke yake lilobeba muujiza ule.
It's the only declaration that I've carried your miracle.
Yes.
Tuendelee, rudi hapo, rudi hapo.
Simoni hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki.
Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, ndiyo.
Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akajibu akamwambia,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa neno lako nataka nikwambie, umeandaliwa, umeandaliwa.
I want to tell you, you have been looked, you have been prepared.
Amen.
Ndio hapo baadaye unasikia basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi.
Wengi.
That's when you see when they did that, they got multitude of fish.
Vitu ambavyo vimewarudisha nyuma watu wengi ni sikio la usikivu.
The things that have backslidden a lot of people is the year of hearing.
Mimi nitasema, mwingine atasema, na mwingine atasema, na mwingine atasema, na mwingine atasema, na mwingine atasema.
I'll say, another one will say, and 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 another one.
Masikio haya mengi ukiyasikia hautapata unachokitaka.
When you hear these things, you'll not get what you want.
Kabisa.
Lakini ukijipima kwenye neno,
But when you measure yourself in the word,
kuna utakalosikia linakuhusu wewe.
there is something that you'll hear that concerns you.
Amen.
Mimi nikisema, Kivule watasema, Kigamboni wakasema,
When I say, Kivule will say, Kigamboni will say,
Mbeya wakasema,
Mbeya will say,
Kawe wakasema,
Kawe will say,
na kwingine wakasema,
and another place also,
unaweza ukakosa uhalisia.
you'll miss the reality
Ndio maana utajikuta unakimbia kimbia.
and finding yourself just running out.
Wahenga wanasema miluzi mingi ilimpoteza mbwa.
People say many whistles lost the dog.
Lakini saa hii nikisema, ukachukua kile nilichosema ikawa gharama kwenye maisha yako,
So it's right to say, to take what I've spoken and be a prize in your life.
na kwa maandalizi haya mazuri,
And by these good preparations, you must
lazima kuna sehemu utafika.
Amen.
reach somewhere.
Nina ushahidi wa watu kadhaa hapa,
Amen.
I have testimonies of big people.
wageni. Wageni ni muda mchache wamekuja, wana wiki 2, wana wiki 3.
It's few times they have came. They have 2 to 3 weeks.
Siku ya kwanza walivyokuja na leo ukiwatazama sivyo walivyo.
On the first week when they came, and when you look at them today, they are very different.
Aliyekuja hapa Jumapili 3. Kuna meza moja inakaaga hapa ya wazee fulani hapa, inakaaga meza hapa.
There's a certain table always sits here.
Kila mtu mgeni huwa anapita kwangu na anapita kwenye meza hii.
Every visitor comes to me and passes through this table.
Hii meza
This table,
inaweza kuwa na kamera ikajua sura ya kila mtu.
it can have a camera and see each and everyone's face.
Alafu baada ya wiki 3 hiyo meza
And after 3 weeks,
ikimleta yule mtu kwa sura ya kwanza na ya pili, unaweza ukamkataa.
when it brings that person the first and second picture,
Hallelujah.
Mwambie jirani yako, tulia uandaliwe,
tell your neighbor, wait and be prepared to be a certain kind of person.
uwe mtu wa aina fulani. Vitu vinavyokuja ghafla vinaweza vikakutoa kwenye msingi.
The things which come suddenly may take you from the foundation.
Kuna jambo limeharibika ghafla, kuna jambo umeambiwa ghafla, kuna kitu umefanyiwa ghafla.
Something that has been destroyed suddenly. There's something that will be taught suddenly. There is something that has been done suddenly.
Hivyo vitu haviwezi vikakupa maisha.
Those things cannot give you life.
Namkumbuka rafiki yangu mmoja alibabatizwa na waandishi wa habari, akaja akaulizwa ghafla binivu, sema amina.
I remember my certain friend. He was asked, Amen.
Amevamiwa tu ghafla na jamaa wana maiki, wakamuuliza, wakamwambia we tulia usibabaike.
He was just attacked. They asked him. They asked him.
Wakamwambia ghafla tu, kwa sababu alikuwa kwenye mishe zake, hajajua atakutana nao.
They asked him. Suddenly, because he was in mission, and he told him,
Wakamwambia mtu anayetembea na mpenzi wako au mke wako unamwambia nini?
a person is working with your love or wife, how can you tell him?
Akajibu akasema umoja ni nguvu.
He said, love is unity. Unity is power.
Alikuwa na maana gani?
What did he mean?
Alikuwa na maana gani wapendwa?
What did he mean, brethren?
Ushirikiano.
Yaani washirikiane, waendelee na ile shughuli pamoja.
That they should hold on to each other. Should continue together.
Kwa nini?
Why?
Ni ghafla.
It's sudden.